Huku twende Samia Iringa, Samia, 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 Dr. Samia oye! Ndugu mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nina mambo mawili kwa ruhusa yako naomba niyaseme. Iringa oye! Kamwene, Mnogage, Makasi, wangapi mmemfurahia mgombea wa Chama cha Mapinduzi? Weka mikono namna hii. Ndugu mgombea na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niliyesimama mbele yako ni kijana wako na mtoto wako, naitwa Kenani Laban Kihongosi, ndiye katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Nitumie fursa hii kukushukuru sana ndugu mgombea. Hapa Iringa mimi ndipo nilipozaliwa. Hawa wananchi walioko hapa wapo wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu na ndugu na jamaa na marafiki. Hapa ndipo alipozaliwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nimependa kukushukuru sana Mheshimiwa mgombea, moja, kwa kuniamini katika nafasi mbalimbali za utumishi ndani ya chama na ndani ya serikali. Mwaka 2019 nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Iringa, nilipata fursa ya kwenda kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, na wewe mwenyewe ndiye uliyetukabidhi Mwenge wa Uhuru pale Songwe. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mgombea wetu. Lakini baada ya kazi ile nilipata fursa ya kutumikia nafasi ya ukuu wa wilaya ya Arusha, na baadaye ukanihamisha kunipeleka wilaya ya Iramba mkoa wa Singida, lakini ukaniteua tena kuwa katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Nakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kutumikia nafasi ile, bado ukaniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora, na baadaye ukanihamishia kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Nasema asante sana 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 na Mungu akubariki. Lakini kubwa, ndugu mgombea, uliniteua tena kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu mwaka jana tarehe 11 ya mwezi wa 6. Nimetumikia mkuu wa mkoa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini ukanihamisha kutoka Simiyu na kuniteua katika mkoa wa Arusha, mkoa ambao ni roho ya East Africa. Nakushukuru sana ndugu mgombea kwa upendo mkubwa. Lakini tarehe 23 ya mwezi wa 6 uliniamini tena na kunipendekeza kwa vikao vikuu vya chama na kuniteua kuwa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa chama chetu cha Mapinduzi. Ninakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wananchi wa Iringa, mbele ya mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa chama niseme jambo moja. Imani hii ambayo nimeaminiwa sio kwamba nina uwezo mkubwa sana au nina sifa kuwazidi wengine. Ni mapenzi ya mwenyekiti wetu, lakini ni mapenzi ya Mungu wetu. Na mimi niseme ninakushukuru sana mwenyekiti wa chama chetu, na nikuahidi nitakuwa mwaminifu kwako na Chama cha Mapinduzi. Nitakutii na kukuheshimu, na niombe kwa kuwa bado ni kijana, mwenyekiti wa chama chetu, usiache kunionya, kunifundisha na kunielekeza. Mungu akubariki. Heshima hii ni heshima ya Wanairinga, na Wanairinga naamini mmefurahi. Naomba mnyanyue mikono kwa mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa chama CCM oye. Baada ya kusema maneno hayo, ndugu mwenyekiti, Nimwombe Mungu akupe afya njema, akupe maisha marefu. Asante na ubarikiwe sana. Naomba nitumie fursa hii kumkaribisha katibu mkuu wa CCM aweze kuja kusalimia na Toti. Naomba niwakaribishe kwa burudani. Asante.